Somo la leo, tuko nyuma ya muda. Somo la leo lina kichwa kinachosema jinsi ya kulea mimba katika mpango wa Mungu. Jinsi ya kulea mimba katika mpango wa Mungu. Ulimwengu wote unaamini hivi kwamba kulea mtoto, kulea mimba sio kazi. Kazi ni kulea nini? Mtoto. Ndivyo ulimwengu wote unavyoamini kwamba kulea mimba sio kazi. Kazi ni kulea mtoto. Lakini jioni ya leo nahitaji tujifunze kupitia mwongozo wa maandiko matakatifu kwamba Mungu yeye alianza na mpango wa kulea mimba na baada ya hapo ndiyo malezi ya mtoto yanafata. Waamuzi sura ya 13 fungu la 2 hadi la 5. Biblia iko wazi na inaendelea kutushauri, kutuelekeza na kutubariki. Soma kama umefika msomaji. Waamuzi sura ya 13 fungu la 2 na lile hadi la 5 pale.
Waamuzi sura ya 13 mstari wa pili ni ukurasa wa Biblia 285, anasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa,
Ndiyo. Ndiyo. Akiitwa Manoa. Mke wake alikuwa tasa.
hakuzaa watoto.
Wakati huo alikuwa hajawa na mtoto.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke
Malaika akamtokea, ndiyo.
akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa,
Akamwambiaje? Tazama, wewe kwa sasa hivi huu tasa.
huzai, lakini utachukua mimba,
Lakini wakati utafika utachukua mimba
nawe utamzaa mtoto mwanamume.
na wewe utazaa mtoto mwanamume.
Basi sasa jihadhari na kuomba,
Biblia inasema sasa uwe mwangalifu,
usinywe divai wala kileo,
usinywe divai wala kileo
wala usile kitu chochote kilicho najisi.
wala kitu chochote kilicho najisi usile.
Tano na mwisho,
Yaani kama ni kula hule kitu ambacho sio nini?
sio najisi.
Najisi.
Kwani tazama, utachukua mimba.
Komea hapo hapo. Mpango wa Mungu kwa mama mjamzito ni kulea mimba katika mpango wa Mungu. Wako akina mama wengi wanajua kuzaa vizuri, lakini ishu ya kulea mimba bado hawajapata elimu hii ya kibibilia kwamba Mungu anaelekeza jambo hili mapema sana, kwamba mama anapopata, mara tu anapopata ujauzito, akili yote aelekeze kwenye tumbo. Yaani hapo ndipo malezi yanaanzia. Viko vitoto vinakuwa vitukutu tangu tumboni. Tangu tumboni kanakuwa katukutu kwa sababu ya malezi. Na ndio maana mtoto anaanza kulelewa tangu tumboni. Tumboni analelewa. Jinsi mama anavyofanya tumboni ndivyo mtoto pia anavyofanya tumboni. Mama anavyofanya nje, mtoto anapata mwitikio ndani. Na leo tutaangalia mambo matano ya kuangalia. Kama muda utaruhusu tutaangalia hata 7, namna ya kulea mimba katika mpango wa Mungu. Namna ya kulea mimba katika mpango wa Mungu. Katika mpango wa Mungu lazima tuangalie mambo yafuatayo ili mama aweze kuepuka madhara ya mtoto. Kwa nini mimba ilelewe tangu tumboni? Kwa sababu ni hatari. Angalia wamama wengi wanavyokufa wakiwa wajawazito. Wanavyokufa wakiwa wajawazito. Wengine kwa sababu ya namna ambavyo wameshindwa kulea mimba. Yaani lea mimba kama unavyoweza kulea mtoto baada ya kutoka ndani ya tumbo. Kwanza la kuzingatia katika malezi ya mimba, usile pemba. Usile pemba. Wako akina mama ambao wameshafanya pemba kama sukari. Na leo shetani ametengeneza kiwanda cha kutengeneza pemba. Mwanzo sura ya 3 fungu la 4. Pemba zinatengenezwa kwa wingi makusudi ziwamaliza akina mama. Kama kuna mapungufu ya madini fulani yanayokupelekea uhitaji wa kula pemba, basi ni vizuri umweleze baba mapema ili aingie katika majukumu ya kutafuta vyakula vitakavyoweza kuondoa hiyo kiu ya ulaji wa pemba. Mwanzo sura ya 3 fungu la 4.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 ni ukurasa wa Biblia wa 3.
Ndiyo.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa,
hakika hamtakufa.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Hiyo ni Mwanzo ngapi?
Mwanzo 3 mstari wa 4.
Endelea.
Siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ndiyo.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala.
Ndiyo. Ndiyo.
7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo.
Ndiyo. Nenda haraka. Ndiyo.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe
Wakajificha.
wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Ndiyo. Ndiyo.
9. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Adamu, uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Nikaogopa.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Ndiyo.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Hii ni stori ya dhambi.
12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Ndiyo.
13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya?
Akamwambiaje? Ni nini hili ulilofanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo,
Sasa adhabu sasa inaanza kutolewa kwa sababu umefanya haya.
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
Umelaaniwa nyoka wewe kuliko wanyama wote. Ndiyo?
na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Twende.
Kwa kuwa kwa tumbo lako utakwenda,
Kwa tumbo lako utakwenda
na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Yako
Hivi pemba sio mavumbi?
ni mavumbi,
Pemba sio mavumbi?
ni mavumbi.
Kama pemba ni mavumbi na Mungu alisema mavumbi kitakuwa chakula cha nyoka, inakuwaje mama uende kula mavumbi tena ukiwa mjamzito? Inakaaje hiyo? Kwa nini uende kula mavumbi ambacho ni chakula cha nyoka? Na Mungu alishaeleza mapema sana kwamba mavumbi ni chakula cha nyoka, sio kwa sasa hivi tu, mpaka mwisho wa wakati. Isaya sura ya 65 fungu la 25. Isaya 65 fungu la 25. Sio sasa hivi tu, hata katika nchi mpya ataendelea kula mavumbi ya nchi, ataendelea kula mavumbi. Soma Isaya 65 na lile fungu la 25.
Mbwa mwitu na mwana kondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani.
Ndiyo, na simba atakula majani
Kama ng'ombe na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka.
na nini?
Narudia,
Ndiyo,
mbwa mwitu na mwana kondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani.
atalisha pamoja. Na simba atakula majani. Sasa wakati huo katika nchi mpya simba hali nyama tena, atakula majani. Na mwanakondoo na simba watakuwa wanaishi pamoja. Na nyoka.
Kama ng'ombe na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka.
Ndiyo. Unaona sasa mavumbi yatakuwa chakula cha nini?
Cha nyoka.
Unajua kabla ya dhambi kutendeka nyoka alikuwa ali mavumbi. Nyoka alikuwa tambai, alikuwa na paa, lakini baada tu ya dhambi nyoka akapewa adhabu ya kutambaa, akapewa adhabu ya kula mavumbi. Kwa hiyo mama anapokula mavumbi Anashirikiana na nyoka katika mpango wa adhabu, na hivyo matokeo yake mtoto atapata madhara. Mungu anakataza kina mama wote, kama unasikiliza neno la Mungu vizuri na maelekezo ya Mungu, kuanzia leo, anzia hapo hapo, usile pemba. Biashara hiyo iweze kukoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini tutaangalia sababu namba 3 inayomfanya mama aweze kuleta hatari katika kukua kwa watoto. Unajua, ngoja nikwambie jambo moja. Ni rahisi sana mama kuvumilia watoto wake aliowazaa wakiwa vilema. Ni rahisi sana. Au wakiwa katika hali yoyote, hata wakiwa mataila, lakini sio baba. Wanaume wengi anapoona amezaa watoto ambao hawako katika hali nzuri, ni rahisi kukimbia na anakimbia. Sasa tunapofuata mpango wa Mungu kulea watoto, tunapunguza kuzaa watoto walio na kasoro, walio wadhaifu, walio viwete, walio vilema na mataila kwa aina zake, tunapunguza. Na hata wakati mwingine unaweza isitokee. Mungu akasema usile nyamafu. Mama ukiwa mjamzito usile nyamafu, vibudu usile. Kumbukumbu la Torati 14 fungu la 21. Usile nyamafu kwa sababu haujui hiyo mboga imekufa kufaje. Kuna wakina mama ambao wanafuga kuku, unaweza ukakuta kuku amejifia mwenyewe bandani, mama anachukua anafanya kitoweo. Ni kosa kubwa sana. Kumbukumbu la Torati 14:21.
Kumbukumbu la Torati anasema msile nyamafu yoyote.
Msile nyamafu yoyote, hata yule ambaye sio mjamzito. Lakini hii tunaelekeza wa mama ambao ni wajawazito, ili kunusuru watoto wasiwe na hali mbaya tumboni. Watoto wasiwe na hali mbaya tumboni, watoke wakiwa wenye uwezo, haikiu zao zikiwa juu, watoto watakaoweza kumtukuza Mungu. Hawa ni watoto ambao mama yao hakula nyamafu, hakula nyamafu, hakula vibudu. Wakati fulani mama anaweza akasikia ng'ombe limejifia fulani sehemu fulani, ndio anakuwa wa kwanza kwenda maana wale zile nyama zinazokufa kufa zenyewe bei huwa iko chini sana. Iko chini sana. Kwa hiyo mama anaweza kuwa ameachiwa hata 30,000 ya matumizi, anabeba yote, anasema niweke na akiba nyingine ya nyama, wakati ni nyamafu, ni kibudu. Kwa hiyo Mungu anazuia kina mama wasishiriki kula nyama za wanyama za ndege waliokufa wenyewe. Ni kosa kubwa sana. Namba 4, epuka kuzaa mwaka hadi mwaka. Epuka kuzaa mwaka hadi mwaka. Hii sasa hivi tuko katika ulimwengu ambao una teknoloji nyingi. Wazee wa zamani, nilikuwa nafuatilia kisa cha mtumishi wa Mungu Musa na Haruni, mkubwa na mdogo. Nilikuwa nafuatilia mpishano wao, nikakuta walikuwa wanapishana zaidi ya miaka miwili kati ya Haruni na Musa, na walizaliwa miaka ile. Lakini leo unaweza ukakuta mama anazaa mtoto leo, anazaa kesho kutwa na mimba. Mtoto bado ananyonya, mama ana mimba. Mtoto sasa ndio anaanza kutambaa, mama ana mimba. Mtoto sasa ndio anaanza kusimama dede, anaambiwa na wenzake simama dede, simama dede, mama tayari ana mimba. Mtoto anaanza kupiga hatua ya kwanza na ya pili, mama ni mjamzito. Nikwambie mama yangu, kama kini, unajua, ngoja nikwambie, wanaume wengi katika ishu hii huwa wafikiri sana. Kwa hiyo mama, chukua tahadhari mapema ya kuchukua hatua ya kuepuka kuzaazaa mwaka hadi mwaka, maana hii itakuletea shida. Kama sio katika maisha ya hapa karibuni, uzeeni utapata shida kubwa sana. Na ndio maana unakuta akina mama waliozalishwa haraka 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 na akina baba ambao hawana huruma, wamefika sehemu wanatembea kama gari iliyokata enga. Wengine wanasema seta bolit. Yaani unakuta mama anatembea upande upande, yaani anatembea upande upande hadi huruma, lakini baba hana huruma, hana huruma, na anaendelea kumzalisha katika hali hiyo hiyo.
Na wakati fulani watoto waliofatana fatana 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 wanakuwa hawana afya nzuri. Wanakuwa hawana afya nzuri. Na katika hali hiyo kuna kuweko na badiliko kubwa sana la upendo katika safari ya kwenda mbinguni. Wanakuwa hakuna upendo. Wababa wengi sana ni wazuri. Baba hawezi kutambulisha mtoto ambaye ni kilema au kiwete. Hiyo kazi wanaiweza akina mama, ni wavumilivu sana. Na akina baba wengi akiona watoto akazaa wa kwanza anayejivuta, anajiburuza, wa pili, wa tatu ana escape. Unashangaa tu amekuachia umo makoti, jumulisha suruali, jawabu haonekani mwaka mzima. Inakuwa ni tatizo, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo mama, chukua tahadhari, maana wewe ndiye muhimili mkubwa wa familia. Ni rahisi sana baba kukimbia watoto kuliko mama. Ni rahisi sana baba kukimbia watoto kuliko mama. Ni rahisi sana. Tusome Isaya 40 fungu la 29 hadi 31. Isaya 40 29 hadi 31. Twende haraka haraka maana muda wetu umetuacha sana. Haya.
Isaya 40 mstari wa wangapi?
Isaya 40 29 hadi 31. Mama ni vizuri afanye mazoezi. Namba 5, mama afanye mazoezi katika maisha ya jinsi ya kulea mimba, afanye mazoezi. Kuna akina mama akishapata mimba sasa ni lift. Mimba anaifanya kuwa lift. Utamkuta amelala tu, mazoezi hataki. Kila siku utakuta anakuambia hiki kinauma, mgongo unauma, mara kisigino kinauma. Lakini ukitaka kujua kwamba ni mzima, mpe chai ya maziwa na chapati 5, utakuta zote fi. Mazoezi hataki. Na hiyo sasa ndiyo inaleta madhara ya kufikia hatua unapokaribia kujifungua hauna nguvu, hauna power. Na hivyo inakuwa chanzo cha kuingiza familia katika gharama kwa sababu ya operation ndogo au kubwa au kubwa. Soma Isaya 40 29 hadi 31. Mama, ni vizuri sana unapokuwa mjamzito fanya mazoezi. Hatukatai. Ziko kazi ambazo madaktari wanaandika kabisa katika kadi kwamba mama asifanye kazi hii na hii kwa ajili ya maandalizi ya kujifungua. Hizo hatukatai, lakini kama daktari hajaandika, jua unahusika na mazoezi hata ya kutembea tembea. Unatembea tembea. Soma rafiki kama umefika.
Isaya 40 mstari wa 29 na 30.
Ndio.
Anasema huwapa nguvu wazimiao.
Huwapa nguvu wanaozimia. Kama wewe shida yako wakati wa kujifungua unazimia zimia, hebu rudi kwa Yesu ujue kanuni zitakazokusaidia usizimie hata wakati wa kujifungua.
Umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Hata kama huna uwezo wa kusukuma mtoto, Mungu ukifuata kanuni ana uwezo wa kukupatia nguvu za kusukuma mtoto na akatoka kwa uwezo mkubwa sana.
Hata vijana wazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Wale wote wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya katika kila jambo. Watapata hata wakati wa kujifungua, kwa uwezo wa Mungu utapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watapanda juu kwa mabawa kama tai.
Asante sana. Mungu akubariki sana msomaji. Namba 6, hakikisha unahudhuria kliniki kwa mujibu wa maelekezo na ratiba ya wataalamu wa mambo ya afya. Wapo akina mama wanakuwa na mazoea ya kujifungulia nyumbani. Wanajifungulia nyumbani kwa kutumia nyenzo za kijadi. Ni kosa kubwa sana katika ulimwengu wa leo. Maana hata vyakula watu wanavyokula vingi unakuta haviwapi nguvu. Ni vizuri sana mama kuwa karibu na madaktari ili kuweza kumsaidia na kumwelekeza namna ambavyo anaweza akahusika katika huduma ya kulea mtoto wake. Kuna watoto wengine wanakaa upande upande. Vipo vitoto vitukutu. Maana unaweza ukakuta baba na mama wana ugomvi nyumbani. Baba anarusha teke, mama anapangua. Na kenyewe kako tumboni kanapangua, kanakaa upande. Sasa wakati wa kujifungua kanakuja upande upande, katatoka.
Kwa hiyo daktari ni rahisi sana kujua haka ni katukutu kamekaa upande, na vitoto vilivyo vitukutu kanatanguliza mkono au mguu, ukiwa na maana kwamba hata wakati wa malezi ya huyo mtoto kama makini. Vitukutu na vimeiga kwa baba na mama, namna mnavyorushiana mateke, mangumi na maneno na nini, hayo hayo vitoto tumboni vinakaa usawa wa ukorofi. Kwa hiyo ukiwa karibu na madaktari watakueleza kwamba haka katoto kaa makini, fanya 1 2 3 ili kaje vizuri. Tofauti na hapo utapata madhara. Operation ndogo au kubwa itakuhusu. Haya, namba 7. Hacha tabia ya ukali mama unapokuwa mjamzito. Hacha tabia ya ukali. Hacha kabisa. Waefeso 4:26. Hacha tabia ya ukali. Na kati ya vitu ambavyo mbinguni vinapigwa marufuku mama akiwa mjamzito ni ukali. Wapo akina mama ni wakali sana. Unaweza ukakuta baba ni mpole, lakini mama ni mkali akiwa mjamzito. Waefeso 4:26, soma twende.
Anasema hivi,
Ndiyo.
mwe na hasira ila msitende dhambi.
Muwe na hasira ila msitende dhambi.
Jua lisichwe
Jua lisichwe.
na uchungu wenu bado haujawatoka.
Jua lisichwe na uchungu. Kumbe hasira ni uchungu. Sasa wewe fikiria, una mimba na sasa mimba haijafikia wakati wa kuzaa, unakaribisha uchungu. Nini kinaweza kutokea? Si ndio mwanzo wa mimba kuporomoka? Hasira ni uchungu. Mimba haijafikia wewe kujifungua, unaalika uchungu uhudhurie katika tumbo. Mama, kaa makini katika jambo hili, ondoa hasira, kaa mbali na hasira unapokuwa tayari katika namna ya kuwa mjamzito. Na hata hapa akina baba, hebu tumia akili ya kutomchokoza mama. Maana wakati kama huu wakina mama wao na tabia fulani fulani wanazozijua wenyewe. Wakati mwingine anaweza akachukia hata nguo yako uliyoivaa, jasho tu akachukia kabisa, akatematema mate ovyo. Sasa mama anapokuwa katika hali hiyo, lazima baba uchukue tahadhari. Tumia namna ambayo itakusaidia kumpatia furaha tu, asiwe mtu wa hasira hasira, maana hasira ile inaleta sumu kwa mtoto. Na ndio maana hata vitoto vingine kanapozaliwa kanalia kupitiliza. Yaani hata manesi wanakuja wanashangaa, huyu mtoto analia, analia hivi, ana tatizo gani? Kumbe ametoka ndani ya tumbo la mama akiwa na yeye na hasira tayari, akiwa na hasira tayari. Kwa hiyo Mungu anasema hata kama mama ikitokea ukakasirika, jua lisichwe, jua lisichwe, jua lisizame, na uchungu ukiwa bado huko. Kuna akina mama anaweza akamaliza wiki mbili asemeshani na mume wake wakati ni mjamzito. Ni kosa kubwa sana, na tayari umesababisha madhara kwa mtoto ambayo kwayo unaweza ukamfanya aweze kuwa sio mtoto bora. IQ yake atatoka ndani ya tumbo ikiwa ya chini sana. Mungu atubariki katika jina la Yesu, amina. Tuombe. Asante Baba kwa namna ambavyo unatupenda, unazidi kutufundisha kupitia neno lako. Endelea kutubariki sana. Mtumishi wako anaposimama kwa kipindi kingine, mbariki pamoja nasi katika jina la Yesu, amina.